Hapa mbele yenu na nitakaowasimamisha hapa jukwani ni ndugu zenu kiimani na kiilmu kupitia almarhum Mufti Issa Shaaban Simba aliyekuwa mufti wetu wa Tanzania. Ninapomtaja mzee huyu hakuna asiyotambua mchango wake katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tuna udugu wa damu, tuna udugu wa kiilmu. Kwa hiyo uwepo wetu hapa sisi hatujihesabu kama wageni, bali tunajihesabu kwamba ni wahusika tulioandaa pamoja hafla hii, kwa sababu tunapofanya shughuli Shinyanga, shekhe wetu wa mkoa huwa anatuunga mkono na anakuja na watu wengi. Shekhe wangu wa wilaya hapa ameshatunga mkono. Ndugu zetu wa madhhabu ya Shafi ya Ijumaa na Dhuhuri huja kwa wingi katika shughuli yetu. Kwa hiyo wanapokuja kwenye shughuli ile, wanakuja kwenye shughuli yao na sisi tunakuja kwenye shughuli zetu pia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe na udugu huu na atutenganishe kwa amri yake ya kutoa hapa duniani inshallah. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni mtu wa pwani, leo hii upo bara huku. Kule watu wa pwani mmezoea akisimama mtu hapa apige sika, rasdi na hawandi na kadhalika. Nasikia, lakini leo shekhe umevimisi vitu hivi. Tunakuomba uondoke na ufahamu kwamba kanda ya Ziwa tumejipanga vizuri, na kila aina ya fani tukiamua kuidhihirisha utasahau na utajiona kama vile upo Dar es Salaam na hali ya kuwa upo Muleba. Kwa hiyo inshallah huu ni muhtasari tu, lakini naamini utaona zaidi ya hapo. Nichukue fursa hii kwanza kuwatambulisha viongozi nilioambatana nao. Ninaye hapa mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Shinyanga mjini, Alhaji Ali Juma. Naomba simame hapa atoe salamu. Hapo hapo amekaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallu ala nabi! Sallu ala nabi! Imetosha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Shinyanga mjini. Pia ninaye mtu anayefahamika kwa jina la Sky Master, Ustadhi Zaidi Tambo Chichi, ambaye ni mweka hazina wa msikiti naotoka mimi wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Namuona muda mrefu asimama na kifaa hichi. Shughuli hizi zinazofanyika hivi sasa, kwa wale wenye simu za smartphone wafungue internet, waende YouTube, waandike neno Masjid Mufti Simba sasa hivi wataona habari hizi zinazoendelea hivi sasa. Kwa hiyo naomba nimpe fursa naye atoe salamu. Pia ninaye Sheikh Khalfan Al-Harith, mwanaharakati mpiganaji katika harakati zetu za Masjid Mufti Issa Shaaban Simba.
Hapa chini
Huwa tunafanya jambo kila wiki, basi yeye ndio huwa katika kitengo cha mambo ya uhamasishaji wa masuala ya kujitolea. Huyu mwana ndio tumpa fursa hiyo. Naomba usalimie Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Lam yakhluq ar-Rahman mithlu Muhammadin baina al-wara basharan ala al-itlaq.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kalla wala arafa al-khalaiq qadrahu ma fawqahu siwa al-khallaq.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim.
Madha aqul?
Biwasfihi wa madihihi wa sanahu dauman ala al-ishraq.
Sallu ala nabi.
Wa huwa alladhi ursila lilalamin rahmatan wa hatta yatimmu makarimu al-akhlaq. Sallu ala nabi.
Naam, hizo ndio salamu kwa Sheikh Alfani. Pia tunaye Ustadhi Asei Juma, mmoja katika maustadhi wa madrasa Mufti Simba, naye naomba atoe salamu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ya Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amani kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ni vionjo vya habari, kwani huwezi kusikia vitu vya namna hii. Katika wageni niliofuatana nao ni naye dereva wangu Ustadhi Ali Machibya, yuko kule pembeni, naomba asimame huko alipo asalimie. Pia tunaye mzee wetu, ni mgeni mwenyeji. Siku za nyuma alikuwa anakuja Shinyanga kama mgeni kutoka Muleba, sasa anatoka Shinyanga kuja Muleba kama mgeni kutoka Shinyanga. Sheikh, naomba usalimie huko ulipo. Mzee Ahmed, mzee wa jumuiya katika viongozi wa halmashauri jumuiya ya Ijumaa na Adhuhuri, nafikiri mmemwona. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kwa kuwa tunatoka kanda ya Ziwa na mimi ni mwenyekiti wa SHIWAMAT kanda ya Ziwa, no, mwenyekiti wa SHIWAMAT Shinyanga, mkoa wa Shinyanga, nitumie fursa hii kwa niaba ya Sheikh Hassan Kabeke ambaye ilikuwa tuwe naye hapa katika hafla hii, lakini kutokana na msiba uliotokea na kwa kuwa ni mwenyekiti wa mkoa wa Amani wa Mwanza, amekwenda kushiriki na viongozi wa serikali katika swala la rambirambi kwa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo natuma salamu hizi na kutoa salamu hizi kwa ndugu zetu watambue Sheikh Hassan ilikuwa tuwe naye, lakini hakuja kwa udhuru huo, lakini tunaye Alhaji Ngonyoke. Naomba mahala alipo Alhaji Ngonyoke kutoka Mwanza asimame na atoe salamu. Alhaji Ngonyoke. Naomba Sheikh Mahmud na wengine wote wageni wa Mwanza waliobakia na Sheikh Nuhu, Sheikh wa mkoa wa Ibadhi, na kuombeni hapo mlipo msimame mtoe salamu. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Jambo la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaposikia neno SHIWAMAT maana yake ni shirikisho la wasoma maulidi Tanzania ambalo lipo chini ya ulezi wa Mheshimiwa Samahat Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Yeye ndio mlezi na msimamizi mkuu wa SHIWAMAT. Kabla ya SHIWAMAT ilikuwa inaitwa, Shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa
na Magharibi.
Na Magharibi. Baada ya kumwalika Mheshimiwa Mufti takriban vikao viwili vitatu, aliona jambo hili la shirikisho letu la mikoa ya kanda ya Ziwa na Magharibi ni jambo jema, akabariki na kusema na kutuambia kwamba sihitaji tena nisikie kwamba ni shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa na Magharibi, Ila natoa agizo kwamba iwe ni shirikisho la wasoma maulidi Tanzania nzima, na tamko hilo nilitoa hapa hapa Bukoba. Kwa hiyo unaposikia neno SHIWAMAT kwamba ni shirikisho la wasoma maulidi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asili yake ni kanda ya Ziwa na Magharibi, lakini hatimaye sasa ni Tanzania nzima, na mwenyekiti wetu ni Sheikh Abdulrafiu ambaye umemwona hapa na mfahamu, ni mjumbe wako katika kamati ya halmashauri kuu taifa. Kwa hiyo shirikisho letu hili limezaa matunda ya kupata Waislamu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Burundi, Rwanda, Kongo na Uganda. Kwa hiyo hivi sasa utasikia kuna Shiwa Mako, shirikisho la wasoma maulidi Kongo, Shiwa Mabu, shirikisho la wasoma maulidi Burundi. Kwa hiyo tumetandaa kwa kiasi hicho, Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi hapa ni mwenyekiti wa SHIWAMAT mkoa wa Shinyanga, na bahati nzuri mpaka dakika hii kwa ridhaa ya Mheshimiwa Mufti aliyompa mamlaka mwenyekiti wetu ateue viongozi wa mikoa kwa namna inavyoonekana wanafaa. Nimepata bahati ya kuwa mwenyekiti wa kwanza mteule katika wenyeviti wa mikoa wa shirikisho la wasoma maulidi Tanzania mbele ya Mufti, na akabariki hilo. Baada ya mimi ndugu yangu Sheikh Alhaji Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, na yeye siku hiyo akapata baraka ya uteuzi huo. Sasa sijajua, labda mwenyekiti anafahamu kama kuna uteuzi mwingine katikati umefanyika, Na tayari katiba ya shirikisho la wasoma maulidi Tanzania ambayo ni SHIWAMAT ipo tayari.
au labda leo.
Kwa hiyo baada ya miezi miwili ijayo kuanzia sasa, katiba hizo zitasambazwa Tanzania nzima ili Waislamu wajue SHIWAMAT ina kusudio gani. Lengo ni wanatwarika wote Tanzania nzima turejee na kurejesha heshima ya dini na Uislamu kama ilivyokuwa enzi za mababu zetu. Inshallah, kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa.